Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani hivi sasa, ambapo tunaungana moja kwa moja na wachambuzi wetu siku wa leo, Leonard Muskula pamoja naye Salama Ngale. Habari za wakati huu?
Njema kabisa.
Njema kabisa. Leonard?
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, ndio.
Okay. Zimesalia saa 19. Sasa hizi ni saa 3. Zilizosalia ni saa 23.
23.
23.
Inshallah.
Amin.
Allah atatufikisha.
Sawa. Timu ya soka ya Yanga inatarajiwa kukabiliana na USM Alger kesho katika mechi ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1 katika mchezo wa kwanza, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Wananchi Yanga wanahitaji kupindua matokeo kwa kushinda kwa tofauti ya mabao 2-0 au ili waweze kutoa moja kwa moja ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Vinginevyo, ushindi wa mabao 2-1 utasababisha mchezo huo kwenda katika muda wa nyongeza au mikwaju ya penati iwapo matokeo yatasalia hivyo ndani ya dakika hizo. Kutoka nchini Algeria, mwenzetu Ramadhani Ngoda ana taarifa zaidi.
Hapa ni uwanja wa Julai 5, uwanja ambao utachezwa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya USM Alger dhidi ya Young Africans kutoka Tanzania. Huu ni uwanja ambao unabeba historia ya uhuru wa Algeria uliopatikana mnamo Julai 5 mwaka 1962. Lakini uwanja huu unaweza ukawa na kumbukumbu nyingine na historia tofauti kwa Young Africans kutoka Tanzania kama watafanya vizuri katika mchezo huo na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika unaweza ukawa na historia tofauti. Ni mchezo ambao unachezwa baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kumalizika kwa Yanga kupoteza kwa magoli 2-1. Kupoteza ambapo mchezaji nyota wa Young Africans Stephane Aziz Ki anaamini waliteleza na wamerekebisha makosa, na mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kuwafurahisha Watanzania na kuandika historia mpya kwa wachezaji lakini pia kwa Young Africans. Uwanja huu wenye nyasi asili ni miongoni mwa viwanja ambavyo vilitumika katika michuano ya mataifa Afrika kwa maana ya AFCON mwaka 1990, na katika mchezo wa fainali ambao ulikutanisha Algeria dhidi ya Nigeria, ni mchezo ambao ulishuhudia mashabiki 105,000 wakiingia katika uwanja huu, na mchezo huo ukamalizika kwa Algeria kushinda bao 1-0 katika mchezo wa fainali. Lakini mchezo wa kesho utashuhudia pengine mashabiki 64,000 wakiingia katika uwanja huu, na miongoni mwa mashabiki hao ni mashabiki wa soka, mashabiki wa Young Africans wa Tanzania ambao wamesafiri na timu kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Algiers, mashabiki ambao wana matumaini makubwa kwamba Young Africans inakwenda kuwatoa kimasomaso na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Niseme kwamba tunashukuru sana, tumefika vizuri Algeria, na hapa ni eneo ambalo linaitwa Belea, pembeni kidogo ya jeshi headquarter, na tumefika vizuri kwa kweli. Na kitu ambacho mimi kimenishangaza ni kwamba USM Alger hapa kuna mashabiki ambao wao wanaisubiri kuishangilia Yanga. Kuna mashabiki ambao wao wanaisupport Yanga. Jana sisi tulichukua text wakasema nini ni Young Africans mnatoka Tanzania, lakini watu wa hapa sio wote ambao wanaisupport hii timu na mtapata mashabiki wengi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeendelea, si kwamba ndio jambo ambalo linaweza likasababisha sisi tukafanya chochote, hapana. Ni taarifa tu ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini vijana wako vizuri na sisi wenyewe tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuanikiza, kushangilia na kuipa support timu yetu. Tumetoka mbali mpaka leo hii tuko hapa kwa lengo la kuja kuisupport Young Africans. Kwa hiyo inshallah Mungu atasaidia, tutarudi na kikombe, tutaibuka washindi hapa. Mimi ni watoe hofu tu, mpira unachezwa pahala popote, iwe nyumbani iwe ugenini, mpira unachezwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Huku tunarudi na ukombe.
Mimi niko ndani ya Algeria, nimekuja kwa ajili ya kuangalia hii game ya Yanga na USM Alger.
Mimi sina shaka, sina wasiwasi. Tunaimba wenyewe, tumejipanga, mwaka huu wataisoma na wataisoma kweli. Sisi safari hii tuna mpango wa kuondoka na ndoo. Tunakupiga barazani kwenu, baba yako mzazi yuko pale na sisi tunakupiga hapa. Na hatukupigi kichwa kimoja, tunakupiga vichwa hadi 62. Mtu alokaa pembeni ana kazi ya kuhesabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, anasikia 60, 63, 64. Napenda tu kukwambia kwamba watakachokipata kesho, watatueleza nini kilichomtoa kanga manyoya. Tunachukua kombe letu na maisha yanaendelea. Mujipange wa Tanzania ni jinsi gani ya kutupokea. Mpaka sasa sisi ni mabingwa. Kitendo cha kuvaa medali tu ni mabingwa. Ili swala la pili la kuchukua kombe hilo ni la pili na la tatu. Ba Kenge meet.
Macho, masikio na dua za Watanzania vyote vitaelekezwa hapa katika uwanja wa Julai 5 siku ya kesho, siku ya tarehe 3, na ni siku ambayo pengine Tanzania itaandika historia tofauti katika soka lake. Kutoka hapa Algiers nchini Algeria, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Shukrani sana Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka Algiers, Algeria, uwanja wa Julai 5. Bwana, mmemsikia Ngoda eh?
Msikia.
Awali ya yote ni kukumbushe kwamba tunaomba radhi kwa sababu sauti ya mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki haikuwa nzuri, kwa hivyo hamkuweza kumsikia, lakini Ngoda alitueleza japo kwa ufupi kwamba Aziz Ki alichokisema ni kwamba kesho watakuwa na mchezo bora na watapindua matokeo yale ya kufungwa 2-1 katika mchezo wa awali. Nirejee tena kwenu. Tuanzie hapo katika suala zima la kupindua matokeo ya awali. Tunaona Yanga wakipata ushindi wa tofauti ya mabao 2-0.
Binafsi naitazama kama ni nafasi nzuri kwa upande wa Yanga, lakini kuna mambo kadhaa ambayo pengine inaweza kuwa ni sababu ya Yanga kuweza kupindua meza, lakini anaweza kuwa kikwazo kwa Yanga kuweza kupindua meza. Jambo la kwanza ni aina ya uchezaji ambao Yanga watakiwa waje nao katika mchezo wa kesho. Inatakiwa wawe na mbinu mbadala kwa sababu tumeona wakati ambao USM Alger wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, benchi la ufundi lilikuwa pengine linatazama jinsi ambavyo wanaweza kuikabili Yanga katika mchezo wa pili. Kwa hivyo katika mchezo unaokuja hapana shaka Nabi inabidi atafute mbinu nyingine mbadala ambazo pengine zikawa ni kama surprise kwa kikosi cha USM Alger. Lakini pia katika eneo jingine natazama Yanga katika mchezo wa kesho, nafikiri wasitegemee mtu mmoja kuweza kuamua matokeo, kwa sababu katika mchezo kama hatua hii ya fainali inahitajika zaidi teamwork. Na hii ni katika fursa kwamba asionekane kwamba abidi apate nafasi mchezaji mmoja afunge ama abidi tumpe pasi mchezaji mmoja afunge. Inatakiwa kila timu, kila mchezaji ajiandae kwenda kufunga, kwa sababu nafasi zinaweza zikawa chache kwa upande wa mchezaji huyu ambaye anategemea afunge, ila zikamkuta mchezaji mwingine. Lakini pia eneo jingine nasema kwamba katika michezo ya fainali siku zote historia na takwimu ni sehemu ya fainali, lakini haiwezi kuwa sababu moja kwa moja kwenda kuweza kukupa matokeo. Na hii unaona kwamba Yanga licha kwamba alikuwa ni vizuri katika michezo ya hatua ya makundi na kombe la hatua ya robo finali na nusu finali, lakini amekuja hapo kwa Mkapa nusu finali akafungwa. Hivyo hivyo kwa upande wa USM Alger ambao katika mchezo ya nyumbani amekuwa ni bora sana, hajapoteza mchezo wote, lakini huu ni finali, anaweza akapoteza ikiwa Yanga atakuja vizuri. Lakini pia eneo jingine natazama kuona jinsi gani ambavyo wachezaji walikuwa wamejiandaa mentality, kwa sababu unaona kabisa kwamba kuna purukushani za hapa na pale, lakini pia ile pressure mchezo wenyewe wachezaji wameamka vipi kesho, wataamka vipi kesho, kwa maana wamejiandaa vipi psychologically, watakuwa wamejipanga vipi, kwa maana kukubali kwamba yes, tulipoteza katika mchezo uliopita, lakini huu ni mchezaji, ni mechi nyingine tunaweza tukaitumia tukaweza tukapindua meza. Yeah.
Salama.
Ndio.
Leonard alichokifanya kaacha kujibu swali la kwangu mimi kwanza kabisa. Wewe tuje kwako. Unaona Yanga wakipindua matokeo na kupata ushindi wa tofauti ya kuanzia mabao 2?
Nafasi anayo.
Nafasi anayo.
Nafasi anayo kwa sababu Yanga msimu huu kwenye mechi za ugenini namba zake zimekuwa nzuri. Ukianzia mechi ya Club Africain ambayo ilimpa nafasi Yanga kuingia katika hatua ya makundi.
Ndio.
Aziz Ki ushindi wa 1-0, goli alifunga Aziz Ki.
Ushindi wa bao 1-0.
Wakacheza mechi dhidi ya TP Mazembe, Yanga alipata ushindi.
Ndio. Ugenini.
Wakacheza mechi dhidi ya Rivers United, Yanga akapata mabao mawili. Akacheza mechi dhidi ya Marumo Gallants, Yanga akapata mabao mawili.
Marumo Gallants mawili.
Yanga akafunga goli kwenye mechi dhidi ya Real Bamako kwenye sare ya 1-1, goli akifunga Fiston Mayele.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba kwenye takwimu za msimu huu wa kimashindano wa CAF wa kombe la shirikisho, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na nyakati nzuri kuanzia hatua ya makundi mpaka tulipofikia kwenye kupata ushindi katika mechi ama kupata matokeo mazuri katika mechi za ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo jibu la kwanza ni ndio, lakini jibu la pili sasa ndio tutakuja kwenye Niki ambacho anakizungumza Musikula kwamba tunaamini bahati ni maandalizi yaliyokutana na nafasi, kwa maana ya kama Yanga atajiandaa vizuri, atamheshimu mpinzani, atakuwa na mpango kazi mzuri, alimsoma mpinzani wake katika mechi iliyopita, inakwenda kuwa kama sehemu ya kusimenti kile ambacho alikifanya katika mechi zilizopita, kwa maana hizo namba ambazo tunazungumza, kwa sababu Mwalimu Nabi ameonekana kuwa ni bora kwenye mpango kazi wa kiufundi, kwa namna ambavyo ana approach game zake, anafanya mabadiliko, anafanya maamuzi yake. Wachezaji wa Yanga wanaonekana kuwa tayari kupokea kile ambacho Nabi anakisema, kwa kauli ambayo aliwahi kuizungumza Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa nyakati tofauti tofauti, kwamba wao katika kila mechi huwa wana kauli zao za kwanza wanasema tutasikiliza kile ambacho mwalimu atakuja nacho, atakachotuambia. Maana yake ni kwamba kuna maelewano mazuri ya kutekeleza majukumu na ule mpango ambao anaupanga baina ya benchi la ufundi na wachezaji wake. Lakini swala hila pia mpaka kufikia majira saa 7 saa 8 leo mchana, taarifa ilikuwa inaeleza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebakia airport, kwa maana ya kama hivi waandishi labda kamera na vitu vingine kuwekwa muda mwingi airport. Kwa mujibu wa Ngoda ni kwamba asubuhi vijana kwa nazungumza kwamba wamewekwa muda mwingi airport kusubiri wamalize taratibu za wao kuingia ama kuanza shughuli zao za mechi wakiwa Algeria. Hii yote ni sehemu ya hila ya soka la Afrika.
Yaani unaposema hila, Ngoda si sehemu ya wachezaji.
Najua.
Na tunachozungumzia hapa ni timu ambayo inakwenda kucheza.
Lakini yes,
Kwani na yenyewe imekuwa ni sehemu ya wale ambao
imekuwa ni sehemu ya hila ya soka la Afrika kwa ujumla wake. Kwa mfano, unavyotoka hapa umeambatana na Yanga, manake wewe unaripoti matukio ya Yanga kuyaleta huku. Manake kama tunazoea vitu vyako, manake chochote kitakachofanyia Yanga kule, nyinyi huko hamtopata hiyo taarifa. Kwa means ni kwamba hiyo hila inakwenda moja kwa moja kwa gusa Yanga. Assume Yanga wana watu wao wa online ama wa mitandao ya kijamii, wanataka kuchukua matukio mazoezi na vitu vingine, kamera imefungiwa, nini hiyo unaleta? Kwa hiyo hizo hila ambazo nazungumza,
nachelea kutumia neno, nachelea sana tunapotumia neno hila kwa sababu pengine labda hatujajua hasa uhalisia, pengine ni taratibu za kwao za kiforodha na vitu kama hivyo.
yeah. Kwani wewe hiyo ni mara ya kwanza kusikia taarifa?
Yani tatizo ni kwamba kuthibitisha kwamba ile ni hila, ni hilo tu.
Moses, wewe ni mara ya kwanza kusikia kama mwandishi ameenda sehemu? Naam.
Kusikula, labda niulize hivi, Yanga kabla ya mchezo dhidi ya USM Alger, tunaamini kwamba tayari benchi la ufundi lilishawasoma USM Alger. Moja kati ya vitu ambavyo USM Alger wamekuwa wakinufaika navyo sana ilikuwa ni mipira ya kutenga.
Ya kutenga, ya set pieces.
Tukiwa tunaamini kwamba Yanga watakuwa wamepata funzo kubwa kupitia katika video za michezo ya USM Alger iliyopita, Yanga wakaja kukubali kufungwa goli la aina ile ile ambalo kimsingi katika mabao matano ambayo Yanga walikuwa wamefungwa kabla ya mchezo dhidi ya USM Alger, karibu mabao matatu Yanga walikuwa wamekubali ya aina hiyo. Tunafikiri kwamba kwa kesho hili labda linaweza likawa ni sehemu nyingine ya changamoto ama lifanyiwe kazi kwa namna ipi?
Mi binafsi naweza nikasema vice versa is true. Wakati ambao inakuwa ni changamoto, wao wageuze kuwa kama fursa. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepata takriban kona 59, takriban kama kona mashuti kona kama 50, kama 59 hivi kama sijakosea. No, 9 kona ambazo wamezipata kwa mzunguko wa hatua ya makundi, lakini wakatoka hapo hadi hatua za robo finali. Lakini miongoni mwa timu ambazo zimeshindwa kutumia kona zake vizuri. Kwa nini nakwambia katika eneo la set pieces kwamba Yanga wamekubali kuruhusu magoli kama hayo na mpira ya kutenga, lakini katika michezo ya hatua kama hii ya finali ni lazima uwe nao na ubora uweze kuitumia mipira ya kutenga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hajaweza kufunga mipira ya kona wala mpira ya kutenga katika hatua hizi za kombe la shirikisho. Kwa hivyo katika mchezo unaokuja huu, nafasi hizi big chance, kwa maana kutoka kwenye open play football, huwa ni mara chache sana kuzipata. Wamejipanga vipi Yanga kwenda kuzitumia hizi kona? Katika mchezo uliopita uwanja Benjamin Mkapa walipata kona 9 dhidi ya USM Alger kama utakumbuka, lakini wameshindwa kuzitumia hizo set pieces ambazo wao wamekuwa wakifungwa. Katika mchezo wa kesho natazama kuona katika jicho la chanya zaidi kwamba je, na wao wamekuja kuzitumia hizo set pieces, ikiwa kwamba nyinyi mnaruhusu, lakini katika hatua kama hii inabidi ujiandae pia kuzitumia. Katika eneo jingine ambalo pengine nafikiri Yanga wabidi walifanyie kazi ni katika maeneo ambayo ni mipira ambayo itakuwa ni ya long range, kwa maana mipira ya kupiga mashuti ya mbali nje ya 18.
Pengine nje ya 18, mita 30 na vitu kama
Ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu miongoni mwa top players wa USM Alger katika ile chart ya wachezaji watano, wachezaji wanne wametoka katika eneo la defensing, wamekuwa bora sana kwenye eneo la ulinzi. Kwa hivyo unaenda kuipasua vipi ile safu ya ulinzi ya USM Alger ambayo katika mchezo wa kesho pengine unaweza kuja na mpango kabambe wa kuweza kulinda zaidi. Umeweka wachezaji gani ambao wanaweza kwenda kupiga ama kuishambulia nje ya 18?
kutokea mbali na
Na ili inakupa kuambia kwamba Yanga wamekuwa pia hawajafunga magoli yote nje ya 18, kutoka nje ya 18, wamefunga magoli yote ndani ya 18.
Kutokea nje ya 18.
Sasa kesho ikitokea kwamba wanapata set pieces, ikitokea kwamba wanapata nafasi za kupiga mashuti ya mbali, wataweza kuzitumia. Kwa hiyo kabla tujaangalia hizo udhaifu wao, na tazama jinsi ambavyo kikosi cha Nabi kinaweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuzitumia hizo nafasi ambazo tutazipata kupitia mipira ya kutenga pamoja na kupiga mashuti ya mbali.
Kwa hiyo umeendelea kukubali kwamba Yanga wamekuwa wakifungwa mipira ya set pieces na hujatuambia wafanye nini kwa
Yeah.
ajili ya kujilinda katika hiyo, badala yake umejaribu kusema kwamba wao wakipata watumie vipi.
Watumie, yeah.
Shukrani sana. Wachezaji wa Yanga na Taifa Stars ambao ni wa zamani hawa, Juma Pondamali maarufu zaidi kwa jina la Mensa na Bakari Malima maarufu zaidi kwa jina la Jembe Ulaya wameipa nafasi timu ya Yanga kupindua matokeo ya kwanza dhidi ya USM Alger, lakini pia wametoa tahadhari kwa wachezaji ili watimize nia yao ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kweli tuache mawasiala, mechi ngumu na mechi ngumu ilikuwa kama kumaliza huu mpira Yanga waumalizie hapa, lakini kwa bahati mbaya wageni wakawa wameshatangulia kupata goli, nadhani ikawa kama ile imekuwa kama bonge la tatizo. Kwa hivyo bwana, mimi mawazo yangu ni mifumo tu, najua mwalimu yule mtaalamu, watu wote tunamkubali na anaweza sana kipindi cha pili kubadilisha game, anaweza. Kwa hivyo nachotaka kwamba akapambane kwa kila njia, ahakikishe anakabia juu na ajaze watu wale compact hapa katikati, watu wasipenetrate kuingia kuja katika box yao, wasiwaruhusu wakaanza kucheza mpira, wawaruhusu wale wakishindwa wapige ndefu, wakipiga ndefu inakuwa advantage kwao Yanga, sababu wakipata mpira wao wataucheza na mbele watu wao watakifinya wingi zikiingia ndani, fullback zitakupanda zile wanazo. Kwa hivyo game kwao inaweza kuwa nyepesi, lakini mpaka dakika 45 kwanza pasitokee goli lolote kwenye upande wa Yanga. Nadhani hiyo kidogo wanaweza kidogo watakuwa wamefaulu katika advantage ya kwanza, watangaza sasa afu ya pili tufanye nini?
Itakuwa ni game ngumu, maanake ukija kaangalia US Algiers wanacheza katika ardhi ya nyumbani na kombe likiwa jukwaani, ila mie kwa sasa hivi na matumaini makubwa sana kwa hili goli moja tulilolipata hapa nyumbani bado linanipa matumaini makubwa sana. Yani kama jamaa wangetupiga 2-0 hapa ningesema mzigo ni mzito sana, lakini kutufunga goli 2-1 hapa bado na matumaini makubwa sana na wachezaji wa Yanga Afrika, chochote wanaweza kukifanya katika ardhi ya Algeria.
Mashabiki wa Yanga wa tawi la Buguruni jijini Dar es Salaam wenyewe wamefanya dua maalum kwa ajili ya kuiombea timu yao kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya USM Alger.
Tumeombea dua timu yetu na viongozi wetu na wachezaji wetu wote waliofanikiwa kwenda kule Algeria, na Mwenyezi Mungu atawapa nguvu kuanzia wachezaji wetu na viongozi wetu wakapambane mchezo wa kesho, na imani kwa uwezo wa Allah, na imani kwa uwezo wa Mungu. Kesho Mwarabu anakufa na kombe linakuja hapa.
Inshallah kesho wachezaji wetu hawana pressure sasa hivi kutokana na mambo yatakayotokea. Sisi mashabiki tunaambia ondoe pressure, tuna uhakika inshallah kwa uwezo wa Mungu biiznillah na Ijumaa hii inshallah tutapata matokeo kwa Algeria.
Kesho wachezaji wetu watajitoa kwa asilimia zote, kwa sababu kesho ndio mechi ya mwisho. Kesho ubingwa tunauleta, tunampasua Mwarabu pale kwake, tunashinda 2-0 au 3-1. Ubingwa tunauchukua, tunakuja nao hapa Tanzania. Ubingwa unakuja Tanzania.
La Muhammad ya Rabbi sallam. Ya Rabbi tunakuomba kwa utukufu wako. Ya Rabbi tunakuomba kwa utukufu wako. Ya Rabbi tunakuomba kwa ukubwa wako. Ya Rabbi tunakuomba tujalie ushindi ya Rabbi tunakuomba. Kama kuna mwingine zaidi yako. Kama lillah subhanallah. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Nao mashabiki wa Yanga kutoka jijini Arusha wenyewe wamesema matokeo ya hivi karibuni ya mechi za ugenini ambayo timu yao imekuwa inayapata yanawapa matumaini ya kupindua matokeo kesho dhidi ya USM Alger katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo watatwaa ubingwa wa kombe hilo.
Moja ya timu ambazo hazikati tamaa kabla ya mechi kuisha ni Yanga. Kwa sasa hivi unapozungumza bara la Afrika, lazima uhitaje Yanga. Wakati wowote wanakubadilishia matokeo kufanya yawe mazuri upande wetu, tofauti na ambavyo wapinzani wamezoea wakifikiria kwamba Yanga atafeli mahali pale ambapo wao akili zao zinawatuma hivyo, Yanga anafanya maajabu.
Yanga inaweza ikashinda kesho kwa sababu moja tu. Kwanza nyumbani wameshapoteza, kwa hiyo wakienda kule hawana cha kupoteza, itabidi tu wajilipue. Kwa hiyo kesho, yani ni kivumbi na jasho, lazima wacheze kufa na kupona kesho, na lazima washinde kesho, maana bila kushinda hamna kuchukua ndoo ile. Lazima washinde kesho.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga anapoteza ili kombe. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Na mpira hauna zamana mjomba.
Mpira hauna zamana. Unaweza ukashinda nyumbani kwangu nikaja nikashinda nyumbani kwako. Na isitoshe mimi sina cha kupoteza. Kwanza tulipofika tumefika kwenye hatua kubwa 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 sana. Kwanza mimi nawapongeza wanayanga sana sana sana. Na isitoshe sio tunaenda kuvaa medali, tunaenda kuchukua kombe na medali.
Kutoka Arusha hivi sasa tuelekee kule jijini Mwanza ambako nako mashabiki wa Yanga wameitakia kila la heri timu yao kwenye mchezo wa kesho wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger.
Tuna imani kubwa na timu yetu, tumejipanga vizuri, lazima tushinde mechi hiyo, kwa sababu sisi maumivu tuliyoyapata na wenzetu kutuzomea katika tukiwa uwanja wa nyumbani ni jambo la kutufedhehesha sana. Lakini kwa mikakati tuliyoiweka kuanzia matawi yote tulivyojipanga na wale tuliobaki nchini ambao tukupata nafasi ya kwenda Algeria, tunaungana pamoja na timu na viongozi wetu kwa ajili ya kupigania timu yetu mpaka tone la mwisho. Na imani kesho chochote kitatokea.
Lazima kombe lije Tanzania. Mama ametoa ndege yake, mama anazidi kutupa support wa Tanzania, wananchi. Wachezaji na benchi la ufundi limetoka Tanzania kwenda Algeria kwa ajili ya kulipa kisasi. Tunakwenda kulipa deni na kuifariji ile familia iliyopoteza ndugu yao kwa ajili ya Yanga yake. Wananchi wote, nikiwa na maana kwamba wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga, tuna morali kubwa ya kupata ushindi.
Kwa Waarabu kwa kweli zile mbinu zao za kuanguka anguka, kwa sababu naelewa kwenye dakika 15 lazima tuna goli. Waarabu tunakuja sisi wana Yanga African, lazima Waarabu walie, na ninaelewa kabisa aanze Nzinze na Mayele pembeni huku Monalisa najua atapanda, lazima cross zile azipate. Moroko lazima awemo, lazima Mayele atatungua goli pale. Goli zipo mbili pale. Wana Yanga msiwe na wasiwasi. Morrison aanze akimbizane na Mayele, Nzinze yupo, Msonda atulie kwanza kidogo, mshanielewa. Azizi Kina yeye kwanza atulie kidogo, Chama lianze, Monalisa akimbize, asogee, pande ziingie kwa Mayele. Goli zipo, goli zipo, wana Yanga mtulie, Waarabu watakipata cha moto.
Kutoka kanda ya Ziwa hivi sasa tuelekee kwenye makao makuu ya nchi jijini Dodoma ambako nako mashabiki wa Yanga wameelezea matumaini yao kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya USM Alger.
Sisi tuna mafanikio makubwa sana, wachezaji wana morali, benchi la ufundi wana morali, walioenda kutuwakilisha wenzetu Algeria wana morali. Tuna imani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, yani kesho tutarudi na kombe. Imani hiyo tunayo.
Wachezaji wameondoka wakiwa na morali kwa sababu kwenda kurudi na ubingwa, kurudi na kombe hapa. Wachezaji wetu wako vizuri na mashabiki walioenda nao kutuwakilisha, na sisi tuliobaki tuko pamoja nao, na najua kabisa wameenda kutafuta kombe na kuleta hapa Tanzania.
Tuna uhakika tunashinda mechi ya kesho, yaani piga ua, mvua inyeshe ikate, kesho tunashinda. Tuna uhakika 100%. Tunamwamini kocha wetu Nabi, tunamwamini golikipa wetu, tunaamini wachezaji wetu wote wako vizuri na wameenda wako na akili timamu. Kesho watafanya jambo lao zuri, tutakuja kusherehekea ubingwa wetu kama kawaida. Makombe matatu yote yapo hapa hapa, hili lingine ndo la kubwa zaidi yao. Tunaamini kombe linakuja hapa hapa Tanzania.
Wilayani Kyela kule jijini Mbeya ndiko tunakoelekea hivi sasa, ambako nako mashabiki wa timu ya soka ya Yanga wameonyesha imani kubwa na timu yao na kwamba itashinda na kupindua matokeo dhidi ya USM Alger.
Yaani iwe isiwe, iwe mvua, iwe giza, iwe uchawi, lakini kule lazima uhakika kutenda kupindua mikeka, sio meza. Tuna kupindua mikeka ambao kweli wanasuduru wenyewe, lakini sisi kama sisi tusuduru mapema, tumeenda kwa nguvu zote, kwa hali nao zote na mkamali zote, uhakika wa kushinda huko pale pale, hakuna mpinzani. Yani iwe isiwe, Mungu yupo, tuko kwenye maombi yake, uhakika tunao, kombe itakuja hapa Tanzania. Tumshukuru Mama Samia, ameagiza nchi yetu, ametusapoti kwa pakubwa na bunge nzima imetusapoti kwa kubwa. Tanzania itakuja kombe kuhakikisha bendera ya Tanzania imewika hapa Tanzania. Sisi ndio tutakuwa mara kwanza kuwika hapa Tanzania.
Kesho uwezekano wa kupindua meza upo kwa sababu tulicheza vizuri, ingawa ni makosa kidogo ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo nadhani hata wachezaji wenyewe wameona sehemu gani ambapo walikosea, wanaenda kurekebisha. Kwa lolote lile kesho linawezekana, ndo lazima inaweza kaja Tanzania. Niseme tu kwamba tulicheza lakini hatukucheza vizuri, lakini kwa nadhani kocha ndo ameona mapungufu yalikuwa wapi kwenye mchezo wa Dar es Salaam. Kwa uwezekano wa kupindua meza upo.
Kwa hiyo nasema hivi, kulingana na mchezo wa Yanga ulivyo, Mimi ni uhakika kwamba wanaweza kushinda, lakini nao wao tumewaona mchezo wao, ndio maana nasema itakuwa yamkini kutoka draw au kushinda Yanga.
Nikiwa ni mshabiki wa Yanga, nina matumaini kesho naenda kupindua meza ile ya miguu minne, kwa sababu mimi nawaaminia sana wachezaji wangu, moja kwa moja, akiwepo Mayele, akiwepo Juma Shaban, akiwepo Aziz Ki. Nawaombea Mungu awasaidie wachezaji wangu, mkawe na nguvu. Amina.
Asante sana kwako wewe Azizi Lutumu ambaye unaendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani hivi sasa ukiwa njiani maeneo ya Kapirimposh na gari lako kubwa la mizigo. Ni huu ni Mshikemshike Viwanjani, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Huu ni Mshikemshike Viwanjani na tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV, lakini pia unaitumia Azam TV Max app pamoja na Azam TV Web app kufuatilia Mshikemshike Viwanjani. Timu ya soka ya Dodoma Jiji FC leo hii imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Lindi Combine na kushinda kwa mabao 6-0 ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mechi ya ligi kuu ya NBC watakayocheza na Namungo Football Club Juni 6 mwaka huu katika uwanja wa Majaliwa kule mkoani Lindi. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Kasim Liogope ameelezea mikakati yao ya kujinusuru kushuka daraja.
Ni zaidi ya wiki ya pili sasa kikosi cha Dodoma Jiji kikiwa hapa mkoani Lindi kimeweka kambi kuelekea mchezo wake dhidi ya Namungo FC tarehe 6 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023. Hii ni timu ya kwanza kukaa Lindi kwa kipindi kirefu zaidi ikisubiri mchezo wake dhidi ya Namungo FC.
Maandalizi yetu kwa jumla hapa Lindi takriban wiki mbili sasa na nusu yanakwenda vizuri, tunapata michezo ya kirafiki na aina ya mechi za kirafiki ambazo tunazipata zinatupa kitu, japokuwa sio za ushindani sana, lakini ni mechi ambazo zinatupa kitu, na lengo letu kwa hapa tulikuwa tunahitaji utulivu, tufanye maandalizi yetu kwa katika michezo yetu miwili ya ligi. Tunashukuru hadi kufikia leo tumefikia tamati. Tumecheza mechi ya kirafiki yetu ya pili, tumeshinda goli 6, lakini pia tutaendelea tena na maandalizi, tutafanya mazoezi, lakini pia tunaangalia uwezekano wa kupata mchezo mmoja wa mwisho kabla kwa katika michezo yetu ambao imebaki. Na mpaka hivi sasa sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi na tunajua tunacheza mechi mfululizo, hatutopata muda tena wa kutrain. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya michezo miwili na target yetu tupate pointi 6. Hizi ndio zitatufanya tuhakikishe kwamba sisi tunabaki katika ligi kuu. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa aina ya maandalizi ambayo tumefanya na siku ambazo tuweze kuwepo, lakini pia hali ya hewa ya Lindi iko tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo hata sisi kuja mapema imeweza kutusaidia pia, tayari tushaizoea.
Dhumuni letu na malengo ni kuweza kupata matokeo katika michezo miwili ambayo naamini kwa training tuliofanya kila mmoja yuko tayari kwa kuweza kwenda kuipambania timu iweze kupata matokeo ili tuweze kubaki sehemu salama katika ligi. Jitihada tunazozifanya, tumekaa kempu muda mrefu, tumefanya mazoezi ya kutosha. Naamini kwa nafasi yake ataweza kutujalia katika mchezo wa Namungo tuweze kupata matokeo.
Je, hayo yote yatawezekana Dodoma Jiji kuvuna alama 6 wakianza na Namungo FC ama itakuwaje? Tusubiri, mechi mbili ndizo ambazo zimesalia kuamua hatima ya Dodoma Jiji kuendelea kusalia kwenye ligi kuu ama kuporomoka. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Shukrani sana Mohamed Nyaulingo, na niwageukieni sasa Leonard pamoja na Salama. Dodoma Jiji tangu ilipotoka ratiba ya kusogezwa mbele kwa baadhi ya michezo ya NBC Premier League mpaka hivi sasa takriban wiki mbili wako kule. Tuanze na hili la mchezo wa leo kwanza, kuwafunga Lindi Combine mabao 6-0. Ametoka kusema Kasim Liogope kwamba si kila kitu wanakipata kutoka katika ushindani waliokuwa wakikabiliana nao, lakini japo kuna vitu wanavipata. Unafikiri Leonard, ni kitu gani hasa ambacho labda Dodoma Jiji inakipata kutoka katika timu kama Lindi Combine?
Yes, kwanza unapocheza na timu ambazo zipo madaraja ya chini, kile ambacho nakiangalia zaidi ni aina yako ya kucheza. Mara nyingi Makocha wanapenda kutumia michezo kama hii kuweza kutengeneza kitu kipya kwenye ndani ya kikosi. Na mara nyingi wanakuja kuangalia kama maeneo yapi zaidi tuyaboreshe kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini eneo kubwa ambalo linaangaliwa katika eneo la finishing ndio maana utaona idadi kubwa ya magoli kama hivyo, kwa sababu kwenye mpira wa miguu unatakiwa ufunge. Na katika mechi kama hizi pia mwalimu anajaribu kuangalia kuwapa nafasi na wale ambao walikuwa wako bench, kuwapa test nyingine pia wapate ile match fitness angalau kujiweka fit kwa ajili ya mchezo, na pengine muda mwingine inakuwa inasaidia pia kuboost morali ya wachezaji, inasaidia kidogo kuwarudisha kama walikuwa pengine labda wamepoteza ile winning mentality, labda wamepoteza ile morali ya ligi. Katika mechi kama za kirafiki kidogo zinarudisha wachezaji kwenye njia na kusubiri mchezo kwa unaokuja kwa hamu zaidi. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji mimi nafikiri this time nafasi hiyo wanaweza wakawa nayo, na pengine baada
Nafasi hiyo wanaweza wakawa nayo nafasi gani?
ya kubaki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Ukitazama baada ya timu kuichukua Melis Medo, angalau kuna mabadiliko ya hapa na pale yamefanyika kiasi kikubwa sana. Miongoni mwa performance kubwa ambayo kuionyesha ni dhidi ya Azam pale Dodoma, ushindi mzuri mabao mawili kama unakumbuka. Kwa hivyo ni timu ambayo pengine katika nyakati za hivi karibuni zimeanza kurudisha ile morali ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, na nafikiri wana nafasi hiyo ya kubaki. Yeah.
Salama Ngale, kwako wewe, mchezo dhidi ya Namungo, wamekaa wiki mbili kule Lindi kwa ajili ya maanake sasa wameshafahamu hali ya hewa, wameshafahamu karibu kila kitu. Inaweza ikawa ina faida gani kwao kuelekea katika mchezo huu?
Miongoni mwa faida ambazo wanapata kwanza ni kurudisha baadhi ya vitu ambavyo vilionekana pengine kupotea. Lakini kuhusiana na mazingira na hali ya hewa ni kujua ama kupata faida ya kwamba wakati siku ya mechi inafika wao hawatokuwa na hiyo shida ya hali ya hewa, kwa sababu wachezaji wengi watakuwa wameshazoea hayo mazingira. Lakini kitendo cha kucheza mechi ya kirafiki na nani Combine?
Hawa ni Lindi Combine.
Lindi Combine ni kwanza ni katika mtazamo wa kiufundi. Wanasema kwa mfano kama timu inakuwa haipati ushindi ama inacheza inapoteza, inacheza inapoteza, inacheza haifungi goli, mazingira ya mechi kama hizi ndio huwa ambayo inarudisha kumbukumbu nzuri kwenye vichwa vya wachezaji kuelekea katika mchezo husika. Kwa mfano ukienda kuangalia Dodoma Jiji trending yao sio timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa kupata ushindi, kupata ushindi, kupata ushindi. Leo atashinda, atapigwa mechi mbili, atatoka suluhu mchezo mmoja, anakwenda anashinda tena. Yaani katika mazingira kama ndo hali ya Dodoma Jiji ilivyo.
Yamekuwa inapata matokeo ya mchanganyiko,
Yaani ambayo sio kama ni ushindi basi uwe mwendelezo.
sio ya mwendelezo.
Yes. Kwa hiyo kitendo cha kupata ushindi katika hii mechi ya mabao 6 kwanza imeamsha morali katika eneo la kushambulia ambalo linaonekana kuwa na changamoto kubwa msimu huu kwa upande wa Dodoma Jiji, kwa maana matarajio wachezaji ambao waliwaleta ama waliwasajili yamekuwa tofauti na kile ambacho kimetokea. Lakini kuelekea kwenye mechi dhidi ya Namungo ni kwamba hiyo kumbukumbu nzuri ya kufunga ikatokea pia kwenye mechi ya Namungo. Lakini mpango kazi mwingine kwenye eneo la ulinzi. Miongoni mwa changamoto ambayo Dodoma Jiji pia imekutana nayo, sio timu ambayo inaweza kustahimili na kuhimili vishindo vya ukiwa unapoenda kushambuliwa kama unaweza kujilinda. Kwa hiyo umefunga mabao 6, wakati unashambuliwa ulitumia njia gani kwenda kujilinda? Ni miongoni mwa mpango kazi ambao mimi ninaamini wakati wanacheza mechi yao walikuwa wanatazama zaidi pia na Namungo kwamba wanacheza na timu namna hii, kwa tukicheza staili namna hii tunaweza kwenda kujilinda vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimependa Dodoma Jiji kutoka Dodoma kwenda Lindi kwa zaidi ya siku zote hizi. Ni miji ambayo ina hali ya hewa mbili tofauti. Lakini ukitazama zaidi kwa upande wa Dodoma kwenda kukaa muda mwingi zaidi Lindi, ni kwamba upo karibu na jirani yako, hata kwenda kumdukua pia ni rahisi.
Huyo ni Salama Ngale bwana, anasema wako karibu na jirani yako, kwa hiyo unajua namna gani ya kuishi nayo. Timu ya soka ya Ruvu Shooting imesema licha ya kuwa tayari imeshuka daraja msimu huu, inajipanga kufanya vyema katika mchezo wake wa Juni 6 wa NBC Premier League dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti mkoani Singida.
Mechi na Singida Big Stars ni mechi ngumu, ingawa tumeshuka, lakini hawezi kupata easy go kwetu. Tuenda kushindana kama kawaida tulivyokuwa tunashindana ili tupate pointi tatu ambazo bado zitatuimarisha kwenye nafasi ya chini, lakini heshima ya kwetu itakuwepo. Ligi yetu saizi ni ligi kubwa na tunahitaji kurudi tuendelee kushindana, na ndio maana nimezungumzia hapa kwamba tunaenda kucheza na Singida. Mechi yetu itakuwa ngumu, lakini tunataka tupate pointi tatu ili tuendelee kulinda ubora wa ligi ya kwetu na sisi kama timu, alafu vile vile washabiki wa kwetu Bado wako na sisi, wametunga mkono, tumepotea, timu imeshuka, lakini tutajiorganize tena turudi Premier League msimu ujao.
Morali ya wachezaji bado ipo kubwa, japo tulishashuka daraja, ila tutaenda Singida kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo wasitegemee kwamba Ruvu Shooting kashuka daraja akategemea kwamba utakuwa ni mchezo mwepesi. Kwa hiyo nao wajipange, tunaenda kupambana mechi ya Singida.
Sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo ambao unafuata, ambao tunasafiri tunaenda Singida. Ingawa timu yetu tumeshuka tayari, lakini lazima tukapate ushindi.
Leonard Salama, tumewasikia Singida, I mean Ruvu Shooting wanaelekea katika mchezo wa Juni 6 dhidi ya Singida Big Stars. Wenyewe wameshashuka daraja sawa, na wamekubali hilo, lakini kocha Renatus anasema kwamba haiwezi kuwa mchezo mwepesi hivyo. Ni nafasi kwa Singida Big Stars sasa kupambana na Azam FC katika kuwania nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Premier League, at least kumaliza hapo katika zile top 3.
Ya, ni nafasi kubwa hasa kwa upande wao, na jambo ambalo ni la kuvutia kwa upande wao ni kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo tayari imeshashuka daraja, kwa hivyo wana nafasi kubwa sana na benchi la ufundi lina uwanja mpana sasa, sababu halitakuwa na pressure kubwa sana. Kwa hivyo wana uwanja mpana kwa ajili ya kuboresha maeneo yao tofauti tofauti, lakini ingawa kwa upande wa Singida Big Stars kile ambacho walikifanya Geita Gold msimu uliopita kwa kupanda ligi kuu soka Tanzania bara kisha wakakaa nafasi ya 4, wanao nafasi kubwa zaidi ya kuimarisha na kumaliza nafasi ya 3. Ruvu Shooting nafikiri wamevuna ambacho wamekipanda katika msimu huu. Walianza kwa furaha baada ya kupata bao 1-0 dhidi ya EF kwenye uwanja wa Highland Estate Mbeya, lakini baada ya hapo sasa ndio maji yakazidi kujaa na wakashindwa kuhimili ile pressure ambayo waliipata. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba ni timu ambayo imeweza kupoteza kila kitu ambacho walikuwa wamejipanga nacho msimu huu, hawakuwa na plan, wakapoteza kila kitu. Nafikiri hata hii ni fundisho kwa timu ambazo zipo kwa taasisi hizi za ulinzi ni kwamba wamekuwa wakipoteza hata wachezaji ambao ni wa muhimu katika kikosi, wamekuwa wakiwaacha wameenda kwenye maeneo mengine ya kikazi, ya kimajukumu, lakini pia wamekuwa sio timu ambazo zinawapa wachezaji wao maswali, kwa maana kwamba kuwekea mazingira rafiki ya kujiandaa na hizi michezo. Mwisho wa siku unapoteza ile quality, kwa sababu katika hii ligi sasa hivi nikwambie kwamba ni ligi ambayo kama hutaweza kuwa na wachezaji ambao wana quality ndani ya kikosi chako, lazima utapata shida. Na ukija ukichora level shooting na compare na timu zingine, unaona kama madaraja na wachezaji na timu zingine ni tofauti kabisa. Ni kitu ambacho kimeweza kuikuta, na pengine mimi sioni kwamba hata mchezo unaokuja dhidi ya Singida Big Stars unaweza kwenda kutoa hiyo competition kubwa ya upinzani mkubwa.
Upinzani.
Nafikiri itakuwa ni mchezo ambao upo wazi sana kwa Singida Big Stars.
Salama, ukimsikiliza kile ambacho anakisema Leonard, tutoke kutoka katika eneo la wachezaji tegemeo, tuzungumze kubadilishwa kwa walimu, lakini pia wakati fulani, wakati Charles Boniface Mkwasa akikiongoza kikosi hiki, mara kadhaa alikuwa akizungumzia wachezaji wake kwenda kupelekwa katika shughuli nyingine ambazo sasa zenyewe ni nje ya soka isipokuwa ni za kikazi katika maana ya jeshini. Hili sijui limekuwa na athari kiasi gani kwa Ruvu Shooting mwaka huu?
Athari ni kubwa, lakini nitarejea kwenye msomo wangu ni ule ule kwamba Ruvu Shooting hichi kitu walikuwa wanakifahamu muda mrefu, cha kwamba wachezaji wao baada ya muda fulani watakwenda kwenye mafunzo.
Kipi hicho?
Na hii sio ni msimu huu, sio msimu wa kwanza wachezaji wa Ruvu Shooting kuondoka. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Shabani Msala ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo la kikosi cha Ruvu kabla hilo zoezi la kwenda kozi kwa wachezaji. Nadhani ni misimu miwili mfululizo kwamba labda anakuja alafu anapotea ama anaondoka. Sasa msimu uliopita Charles Boniface Mkwasa kile chake kilikuwa ni hiki. Msimu huu ameanza, changamoto nao ukiwasikiliza wenyewe wanasema ilikuwa ni hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba kama waliona msimu uliopita imewasumbua kiasi ambacho pengine ilibaki almanusura washuke daraja, kwa nini msimu huu wasihesabu wachezaji wale ambao wanataka kushuka, wanakwenda kwenye hayo mafunzo, wakatafuta angalau kwa uzani ule ule waje wachezaji wengine waje kusaidia timu yao.
Wasitafute
Ukiangalia mbali na wachezaji ambao wamekwenda kozi, timu pia baadhi ya nyota waliondoka. Radius Mfulebe, Nathaniel Chilambo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanacheza hapo katika eneo la ulinzi, hasa walinzi wa fullback kushoto na kulia. Lakini angalia baada ya kuondoka kwao replacement iliyofanyika sawa, ni nzuri, ni sahihi, lakini hayo maeneo mengine ambao wanalilia kwamba ndio yameiangusha timu yao, ina maana walikuwa pia hawajui. Yaani kumuuza, kuondoka mchezaji kwenda timu nyingine ni jambo moja, kujua mchezaji anakwenda atarudi ni jambo lingine. Kwa hiyo
na mchezaji kwenda timu nyingine, kwa mfano kama mnamuuza, kutafuta replacement yake.
hilo ni jambo lingine, kwa sababu angalia dirisha dogo alichokifanya.
Wamemleta Atu Pellegrini eneo la kushambulia katika mazingira ambayo kina Fulzo Maganga ndio ambao walikuwepo kwenye timu, lakini bado akashindwa kuisaidia. Atupele ameingia bado yani imemhitaji muda mwingi pengine cope na mazingira kucheza katika hali ya juu. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo Ruvu Shooting wenyewe anatakiwa kujilaumu, haswa uongozi, kwa kujua kwamba wachezaji wetu labda 9 katika kikosi cha kwanza wataondoka. Na wataondoka katika misimu miwili mfululizo katika kipindi tofauti tofauti, lakini wao wameshindwa kutafuta mbadala mzuri kiasi ambacho saizi wanalalamika.
Wataenda kutuonesha mbele ya Singida Big Stars.
Ni kweli, na Masau Bwire ameshaahidi.
Kocha mkuu wa Coastal Union Wagosi wa Kaya na si mwingine isipokuwa ni Fikirini Elius amesema kikosi chake kipo imara kukabiliana na Azam FC kwenye mchezo wa NBC Premier League unaotarajiwa kuchezwa Juni 6 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa.
Maandalizi ya kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo baina yao na Azam FC, ambapo wamesema kwamba wachezaji wako imara na wana uhakika watapata alama 3 kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Maandalizi yetu yameenda vizuri sana. Imeenda vizuri sana kwa kuendelea kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili na vijana wetu. Na mpaka kufikia leo hii asilimia kubwa ya vijana wetu wako vizuri. Wachache tu ambao walikuwa na changamoto ya kuugua, au nadhani hao kidogo bado wanaendelea kurecover. Yeah, lakini kiujumla timu tume train vizuri kabisa kwa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Tahadhari kubwa ambayo tunayo, tunafahamu ukubwa wa Azam FC, lakini pia tunaelewa ubora wa wachezaji ambao Azam wanao, lakini pia sisi kama sisi Coast, na hiyo tahadhari kubwa tumewaandaa vijana wetu.
Baadhi ya mashabiki waliojitokeza kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya timu yao wakazungumzia kuelekea mchezo huo.
Sasa kuna watu wana dhana mbovu. Sisi hatuko huko. Sisi hatuko kwenye nafasi nzuri wala hatuko kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo tutapambana kwa hali ilivyo kuhakikisha kwamba tunashinda.
Kwenye uwanja huu hapa wa Mkwakwani, wewe mwenyewe nadhani unajua historia yake. Na tangu ule mwalimu amekuja Fikirini, nadhani hii timu haijafanya vibaya. Umenielewa eh? Kwa hiyo Azam wajiandae, lakini wajue wazi kwamba ushindi hapa Tanga hawana.
Tukumbuke kwamba hilo dimba la Mkwakwani ndipo kutakapopigwa fainali ya Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 12 ya mwezi huu wa Juni. Zaidi ya wanafunzi 10,000 wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA ambayo yatafunguliwa kitaifa mkoani Tabora Juni 6 mwaka huu na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Juma Kapipi ana taarifa zaidi kutoka Tabora.
Wanamichezo kutoka Tanzania bara na visiwani wameanza kuingia mjini Tabora kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMTA ambayo ndiyo yatatangulia kabla ya UMISETA. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani amezungumza na waandishi wa habari huku akisisitiza mwaka huu mashindano hayo yatakuwa na mvuto wa aina yake.
Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia michezo ya UMITASHUMTA itafungwa tarehe 13 mwezi wa 6 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Aidha, ufunguzi wa mashindano ya UMISETA utafanyika kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 2023 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Maandalizi yenyewe yamekamilika kila kona.
Lakini viwanja vyote vya michezo katika shule za sekondari za wavulana ya Tabora na wasichana Tabora vimekamilika. Hii ni pamoja na kiwanja cha mpira wa miguu, riadha, na katika shule ya wavulana Tabora ambapo jumla ya fedha takriban milioni 120 ziliweza kutumika katika ujenzi wa viwanja hivyo, ambapo hizi ni fedha katika fedha milioni 800 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya michezo katika shule mbalimbali.
Hata hivyo, kwa timu mwenyeji wa mkoa wa Tabora kwa upande wa mashindano ya UMITASHUMTA yenyewe tayari serikali ya mkoa imekwishapatia baraka zake.
Mkoa wa Tabora unatarajia yafuatayo: kwanza, kuibuka mshindi wa jumla katika michezo hii.
Sababu tunayo, nia tunayo na uwezo tunayo.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Tabora wanasema sababu wanayo, nia wanayo na uwezo wanao wa kuibuka mshindi wa jumla katika michezo hiyo ya UMISETA pamoja na UMITA SHUMTA inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 6. Salama na Leonard, kuna mchezo wa Juni 6 kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Azam FC wako katika fainali pia ya Azam Sports Federation dhidi ya Yanga. Tuzungumzie NBC Premier League. Wakati tunafahamu kwamba Singida Big Stars pengine ana nafasi ya kumfunga Ruvu Shooting kuelekea katika kuwania nafasi ya tatu. Nafasi ya Azam FC ni ngumu kiasi gani ama ni nyepesi kiasi gani kwa ajili katika kung'ang'ania pale katika nafasi ya tatu, hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya Coastal Union? Nataka nianze na wewe Salama.
Ugumu wa mchezo upo na nafasi pia kuwania ama kujisimika katika nafasi ya tatu pia kwa Azam FC. Kwa sababu Coastal Union hajawahi kuwa mpinzani rahisi kwa Azam FC. Anavyokuwa Chamazi kwa maana Azam Complex ama anavyokuwa Mkwakwani Tanga. Ni miongoni mwa opponent wagumu sana kwa Azam FC. Sasa ni mechi ambayo ina mitazamo ya namna tofauti tofauti. Kwa mfano Abdul Suleimani Sop anarejea
Nyumbani.
kwa ajili wake wa zamani katika dimba ambalo lilikuwa dimba la nyumbani, na pasi na shaka ni muda wa kwenda kuonyesha kwamba jamani, sasa niko huku na kazi yangu ni hii. Nategemea kuona mtu akiomba radhi katika huo mchezo, lakini
Lakini nani akuomba radhi unajua? Nani yule wa Dodoma Jiji? Ngoja kwanza, nakumbusha wa Dodoma Jiji nani yule alisawazisha bao?
hailazimishwi.
Akuomba radhi.
Nani?
Sawazisha bao mechi isha 1-1, namkumbuka tu. Sawa. Wakati
Sawa, katika mazingira kama hayo nategemea kuona mazingira kama hayo, lakini mbali na hivyo nategemea kuona ni mechi ambayo ina mitazamo ya aina mbili tofauti katika engo ya kwenye msimamo.
Wa kwanza kwa haraka.
Sasa Coastal Union anahitaji kuendelea kushinda kama ambavyo alifanya katika mechi yake ya mwisho, kama mwenzangu ziko sawa, akiwa nyumbani. Tafsiri yake ni kwamba kama atashinda na hiyo mechi, pressure inaweza ikaondoka kabisa katika mazingira ya kwamba mimi mpaka mechi inayofuata ya mwisho nipo katika hali nzuri ambayo yes, lakini kwa Azam FC anahitaji kushinda hiyo mechi ili hata Singida akishinda aendelee kusalia pale pale, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi huenda tukatangaziwa namna tofauti ya kucheza ngao ya jamii, kwa maana zile timu nne za juu, alafu sasa kama vile kutoka na ligi fulani vinaendelea.
Kwamba sihitajiki playoff. Bado Azam aendelee kushikilia nafasi ya tatu.
Kwa hiyo kadiri nafasi ambayo utamaliza kuna kitu ambacho unakwenda kupata ahueni katika msimamo.
Okay.
Kwa hiyo
Alafu ukiacha hiyo, nitakukumbusha pia ile nafasi yako itaamua unapata kiasi gani katika ile mgao.
kiasi gani cha pesa? Sasa
Leonard Msukula, shukrani sana, shukrani sana kwako pia Salama Ngale.
tumemaliza.
Tumemaliza. Ila katika msimamo kama tutakuwa tumemaliza mimi nitakuwa niko pale juu.
Mimi nitakuwa nafasi ya pili.
Hilo liko wazi. Shukrani sana kwako wewe ambaye muda wote ulikuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Tunaungana na wale watu waliokuwa Buguruni wakiombea dua Yanga katika mchezo wa kesho mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger katika jiji la Algiers, ambako mwenzetu Ramadhani Ngoda alituletea ripoti. Mimi binafsi nasema amin kwa dua zote za kuitakia kila la heri Yanga katika mchezo wa kesho, warejee nyumbani wakiwa mabingwa wa kombe la shirikisho na kuandika historia hiyo kubwa. Shukrani sana pia wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia katika Azam TV Max App kiganjani kwako popote pale ulipo. Jina langu ni Moses Mohamed, nilikuwa niko naye Salama Ngale pamoja na Leonard Msukula. Tukutane tena Jumatatu tukiwa mabingwa sasa wa kombe la shirikisho barani Afrika.